Hivi ni viwanja vya Kanisa la Injili ya Neema Tanzania tawi la Moshono. Na huu ni mkutano mkubwa wa Injili unaoletwa kwako na mhubiri wa kimataifa, Askofu Mkuu wa Makanisa ya GECT, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea Injili iliyojaa ishara na nguvu za Mungu. Hii ikiwa ni siku ya pili ya mkutano huo, tarehe 8 mwezi wa 6 2018. Karibu tujifunze pamoja maneno ya Mungu kutoka kwenye viwanja hivi hapa Moshono Relini. Karibu na Mungu akubariki.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Ndiyo, nichukue nafasi hii nikuombe uketi sasa, kwa sababu pana pazuri mahali pa kukaa. Naweza ukakaa kama umepata kiti ama haujapata kiti, lakini naamini majani yapo, tunaweza tukajistiri vizuri. Sema amina. Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametulinda na akatukutanisha leo tena, ni siku ya pili ya mkutano wetu. Na pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu kushirikiana pamoja nasi katika kujenga mwili wa Kristo. Ninafurahi napowaona watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wahudumu wetu pia wakiwepo na watumishi wa Mungu wanakwaya, Mungu awabariki sana. Na shukuru pia kwa ajili ya eneo hili ambalo kanisa letu liko hapa. Nashukuru kwa ajili ya ushirikiano, maana sisi tunahubiri habari njema za ufalme na tuna vibali pia vya kutufanya tuwepo mahali hapa, hata kama ni eneo la kanisa. Lakini tumeona ni busara tupate vibali halali, kwa sababu tumesimama nje ya kanisa. Kwa hiyo tuna vibali vya jeshi la polisi, ili basi tunapofanya mkutano huu, mkutano huu ni wa amani. Amina. Na tunashukuru serikali ya mtaa, serikali ya kata kwa kujua tuko mahali hapa na wananchi wote kwa ujumla, bila kujali imani tulizonazo katika kumwamini Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, napokwenda kuleta neno la Mungu, kwanza kabisa ningeomba nimshukuru Mungu na mimi nipate kuomba. Amina. Inamisha kichwa chako, tumshukuru Mungu wetu aliyetulinda na kutukutanisha tena. Baba wa mbinguni ndilo jina lako. Tunasema asante Bwana kwa nafasi ambayo umetupa kuja mbele za uso wako na watoto wako wa kike na wa kiume popote ulipowatoa, wakaacha majukumu yao Bwana, wakiamini ya kwamba wanakuja kukusikiliza wewe. Pokea sifa na utukufu kwa jinsi ambavyo umewasukuma watu wako na wale ambao wako njiani kuja. Lengo kubwa ni wewe kusema juu ya roho zao na juu ya maisha yetu na hata juu ya nchi yetu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua na kukutukuza Mungu. Tunakukaribisha Bwana, wewe uwepo katikati yetu ili uweze kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako. Na adui shetani ambaye haachi kuhangaika na kujihudhurisha mbele ya watoto wako, tunakataa mauti ya kila namna kwa wana wa Mungu kwenye anga hili katika jina la Yesu Kristo. Ninyi nguvu za giza mlionena usiku kucha juu ya mkutano huu, katika anga hili. Ninakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu kazi zenu zote na mbinu zote mnazozitumia kunena kinyume. Tunarudisha maneno hayo yawapige ninyi, kisasi hicho kiwarudie ninyi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho ya kisasi na malipizi haina mamlaka juu ya watoto wa Mungu, wala juu ya anga hili, wala juu ya kanisa, wala watokapo na waingiapo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nategua mitego yote uliyoitega shetani na mawakala wako. Ninakataa hiyo mauti na kila mabaya yote uliyokusudia katika jina la Yesu kwa watakatifu. Naharibu kila mtego na kila mbinu za adui zisipate kusimama mahali hapa siku zote katika jina la Yesu, na wala juu ya kijiji hichi, na wala juu ya mtaa huu, na wala juu ya kata hii, na wala juu ya watumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia ulinzi wa Mungu aliye hai katika anga, katika ardhi, katika uwanja huu, katika jina la Yesu Kristo. Weza na utukufu vina wewe Bwana. Utukufu wako uje, heshima yako ije, ufalme wako uje kutoka sasa. Neema ya utukufu katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amina. Kama nilivyosema, tulianza jana kwa ajili ya kujifunza kile ambacho Mungu alitupa, kwa maana juu ya kushindana kwetu kuna falme kuu mbili, na tukaona ufalme wa Mungu Baba anavyoujenga kwa watoto wake, na ufalme wa shetani anavyoweza kutafuta kujenga kwa wana wa Mungu, Mungu aliyewaumba. Na kwa sababu hiyo tuliona neema kubwa Mungu akiliyafungua macho yetu na fahamu zetu kuelewa Mungu anavyotenda kazi, na utajuaje, utaelewaje, na pia shetani anapoingia kufanya kazi utamuelewaje ama utajuaje? Si ni sawa jamani? Haleluya. Kwa nini anga linakamatwa? Adui amepataje njia ya kukamata anga na akawatoa matokeo ambayo nilieleza? Naamini kila mtu amebarikiwa kwa somo la jana, na leo tunataka kujifunza jinsi ya kutembea na wokovu. Jinsi ya kutembea na wokovu. Na ili kupanua neno hili, wokovu ni kitu cha namna gani? Wokovu ni kitu cha namna gani? Tunajua wazi Yesu alikufa msalabani, na lengo la kufa msalabani ama kuiacha mbingu aje afie msalabani, lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, hasa kila amwaminie. Biblia inasema ili asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumbe tusipomwamini kuna kupotea. Sasa njia pekee aliyoiruhusu Mungu ni wokovu, na mtu anapopokea wokovu ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hatua ya kutembea na wokovu. Kuna namna ya kutembea na wokovu. Mtoto wetu anapozaliwa katika nyumba ya wanandoa, Mungu akiwajalia wanandoa, Mungu akawakutanisha vijana wa kike na wa kiume na familia zote mbili kwa utaratibu ambao umewekwa, hatimaye wakaoana pande zote zile mbili za kike, wa binti na wa kiume, huwa wanaungana, wanakuwa wanandugu, wanaunganishwa kwa sababu ya vijana wao waliopendana, si ni sawa eh? Lakini vijana hao wanapooana, baada ya muda Mungu huwa anawasaidia kupata matunda sasa ya uzao wao. Wanapoanza kupata matunda ya uzao, mwishoni tunaona katika matunda hayo au ujauzito huo ambayo binti anaubeba, mwishoni Mungu anamsaidia anajifungua salama.
Sasa kujifungua salama na kupata mtoto na kumpakatia mikononi ni hatua moja, lakini kumlea yule mtoto mpaka akue ni hatua nyingine. Vivyo hivyo na wokovu una namna baada ya kupokea, una namna ya jinsi ya kutembea nao. Amina. Sasa anaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 8 ule mstari wa 31 na 32, Biblia inasema hivyo ndugu zangu. Yohana 8 mstari wa kusoma wa 31 hadi 32, Biblia inasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ndio. Na pia tukiunganisha Yohana 14:21, alafu taruka tutasoma 23. Yohana sura ya 14 sasa tasoma ule mstari wa 21, alafu taruka tasoma mstari wa 23. Biblia inasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Neno kujidhihirisha maana yake nitamuonekania, nitajifunua. Amina. Mstari wa 23 anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Wokovu una hatua ya kutembea. Kuna namna mtu anaanza kutembea na ule wokovu, hatimaye katika kipimo cha kupendwa na Mungu, Mungu anamwamini, hatimaye anasema nakuja kukaa na huyo mtu. Nisikilize. Kama tumesema, tumeuliza swali dogo, wokovu ni kitu cha namna gani? Kama ni kitu ni cha namna gani wokovu? Ningeweza kujibu hivi, wokovu ni thamani ya Mungu. Wokovu ni thamani itokayo kwa Mungu. Unajua kitu thamani. Kwa hiyo wokovu ni thamani itokayo kwa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Wokovu ni kweli ya Mungu kwa mwanadamu. Wokovu ni uweza wa Mungu ndani ya mtu aliyopokea, mwanadamu aliyopokea. Amina. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo tunapoupokea wokovu unaleta mabadiliko kuanzia kwenye roho ya mtu. Tunaona watu wengi walipokutana na Mungu, Biblia inatuambia walibadilishwa. Amina. Watu wengi ambao walikuwa na tabia mbaya walipokutana na Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, maisha yao huwa yanabadilika, tabia zao zinabadilika, na pia mazingira yao yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anaoileta kwa mwanadamu, ni uweza wa Mungu anaouleta kwa mwanadamu, ni sura ya Mungu anaileta kwa mwanadamu. Ndio maana nasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Lakini roho ya uovu inapomuingia mwanadamu, Roho hiyo kazi yake kubwa ni kuharibu. Inaharibu tabia ya mwanadamu, inaharibu future ya mwanadamu, inaharibu kila hata jamii kwa maana ya inayowazunguka hao wanadamu. Maana jana nilisema shetani ana sifa kuu tatu, na sifa zote tatu hakuna nzuri ya kuchagua. Yesu alimfundisha shetani, shetani kama mwizi, shetani kama mwongo na baba wa huo. Anasema yeye akija kwa mwanadamu, akija kwenye eneo fulani, kazi yake moja ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa kuiba, kuchinja na kuharibu, kuna sifa nzuri hapo? Hakuna sifa nzuri, zote ni sifa mbaya. Kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini ufalme wa Mungu ukija, Yesu akija, asema mimi nalikuja moja, ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Angalia, tele manake utoshelevu usiohesabika. Haleluya! Ndio maana tunapotangaza habari za wokovu, Mungu anapendezwa na mtu ambaye anapoelewa kwamba Yesu ndio mwisho wa kila kitu, ni majibu ya kila kitu. Watu hao wanapojiunganisha na Kristo kutoka maamuzi ya mioyo yao, watu hao huwa wanabadilisha maisha yao, yanabadilika, njia zao zinabadilika, wanasababisha na jamii ibadilike, kwa sababu anakuwepo Mungu ndani yao. Uthamani na uwezo wa Mungu nakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa nini? Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 21 na 23. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, yani Mungu. Alafu anasema nasi tutakuja, maanake Roho Mtakatifu, Yesu Kristo na Mungu Baba, tutakuja na kufanya makao ndani ya huyo mtu. Ndio maana Biblia inasema ama hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anapompenda mtu, Mungu anatafuta mtu. Nitakapotaka kuleta mabadiliko, Mungu anapotaka kuleta mabadiliko katika eneo unakoishi, familia unakoishi, kazi unachofanya, Mungu anatafuta moyo wa nani utakaoweka amana roho yake kumwamini Kristo, ili Kristo na Mungu Baba waje kuhamia kwenye moyo wa huyo mwanadamu. Alafu Mungu mwenyewe aanze kummiliki yule mwanadamu. Mungu aanze kufanya kazi kutokea ndani ya huyo mwanadamu. Watu waanze kumuona Mungu ndani ya huyo mwanadamu. Njia yake peke yake ni kwa njia ya wokovu. Njia ya kumpata Mungu namna hiyo ni njia ya nini jamani? Njia ya wokovu. Haleluya. Na wewe unajua Biblia imeweka wazi, inaeleza jinsi ambavyo Yesu alikuweko tangu misingi ya ulimwengu huu haijakuweko. Kabla mbingu hizi na nchi hazijaumbwa, Yesu alikuweko. Kule mbinguni alikuwa na jina moja tu linaitwa Neno la Mungu. Haleluya. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 8, ngoja nisome hili neno kabla sijaendelea. Methali sura ya 8 sasa. Methali sura ya 8 na ule mstari wa 22 mpaka 31 tutapojifunza maneno haya. Methali sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 31. Yesu anaelezwa jinsi ambavyo alikuweko kabla. Anaposema kabla, Tafuta kitu chochote, utakuta yeye alikuweko kabla. Haleluya. Biblia inasema hivi, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, kabla haijakuweko dunia. Anaposema kabla, maanake ni kabla. Amina. Ndio maana anaitwa Bwana alikuwa pamoja nami mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Mstari wa 23 anasema nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuweko dunia. Mstari wa 24, wakati visipokuweko vilindi, vilindi vya nini? Visipokuwepo vilindi nalizaliwa. Wakati zisipokuwepo chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia, anamsemea Mungu sasa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu nalikuweko. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu nilikuwa pamoja na wanadamu. Haleluya. Unakuta tangu mwanzo, kwa nini Mungu alimleta Yesu? Ili kila mtu amwaminie apate uzima, apate kusamehewa dhambi. Ni kwa sababu nia, kusudi kutoka mwanzo, Mungu alitaka akae na wanadamu. Amina. Mungu alitaka akae na nani? Na wanadamu, kwa sababu yeye ndiye aliwaumba. Kwa hiyo Mungu anakuja kwa njia ya sisi kumpokea kwenye wokovu. Unapompokea kama Bwana na Mwokozi, Biblia inasema hivyo kwamba tunasamehewa dhambi, tunafunguliwa, tunawekwa huru. Ndio naanza mwanzo wa kuanza kutembea na Yesu. Na unapookoka, ile kiu, ile shauku ya kumpenda Mungu na kutaka kutembea naye ndio inayosababisha sasa Mungu aanze kukuangalia, tayari kuandaa makao yake Mungu na Yesu Kristo waje wahamie ndani yako. Kwa nini waje ukae ndani yako? Kwa sababu furaha yake ni kukaa na wanadamu. Na si hivyo tu, Mungu anataka kufanya kazi na mwanadamu kutokea ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Sema Mungu ni roho. Haleluya. Sababu Mungu ni roho, anataka afanye kazi yake, ufalme wake afanye akiwa ndani ya mtu, ama amtumie mtu kujenga ufalme wake. Na unakumbuka kitabu cha Mathayo sura ya 10 hata ule mstari wa kwanza, jinsi ambavyo alieleza anawatuma kila mahali ili kufungua watu magonjwa, wenye shida, kutangaza neno la Mungu. Alafu anawaambia nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Maana yake Mungu anataka atembee na watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini shetani naye anatafuta kuharibu wana wa Mungu. Shetani wana mbinu mbalimbali. Jana nikasema waliposababisha ajali nyingi kwenye mto Nduruma, ile daraja, ndio Bwana kaniambia ndio ilikuwa ni mlango wa wao sasa kuteka anga, kukamata area hii. Kumbe anga kutoka maeneo ya Tengeru unapokuja mpaka kanda hii yote katika ulimwengu wa roho limetengwa. Kwa hiyo maeneo yametengwa. Jana nikakwambia ili uweze kuelewa, sisi mfano tumekaa kwenye huu mtaa hapa. Mtaa huu jana niliuliza nikaambiwa unaitwa mtaa wa nani? Wa Laiza. Kijiji hichi ama mtaa ule unaitwa wa Laiza. Sisi wengine Waswahili walioingia hapa kwa Laiza, unaweza tu usielewe vizuri. Kwa nini wewe utauziwa kiwanja utakaa? Utapata kiwanja mahali eneo fulani kwa utaratibu utakaa. Lakini ukiambiwa hebu nionyeshe mipaka ya mtaa wa Laiza, huwezi kujua. Wewe unaona tu mji huu umeunganishwa mpaka kule Mshono, mpaka kule Sekei, mpaka si wapi, unaenda huko juu, unatokea mpaka Kijenge. Lakini nikakwambia ukitaka kujua kwamba mtaa huu mipaka yake iko wapi, wafuate viongozi wa mtaa, viongozi walio halali kimtaa, mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa. Ukimwambia yeye anaelewa.
Kwa hiyo naweza kukwambia mwisho wa mtaa huu ni hapa. Unaona nyumba hii? Unaona hapa? Unaona hapa ndio mwisho. Huu ndio mtaa wetu. Hata ukienda kwa watu wa kata, viongozi wa kata wanaweza kukaa kwenye ile kata usijue mipaka. Lakini ukitaka kujua mipaka, ili ujue serikali ina utaratibu wa ajabu, mpaka mipaka ya mtaa, kitongoji, kata wanaijua. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo atakwambia mpaka wa kata hii ni pale na pale. Hapa ndio kutoka hapa ni kata fulani, tumepakana na kata, tarafa vile vile, wilaya vile vile, mkoa vile vile, ijapokuwa taifa ni moja, lakini kuna mipaka. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna mipaka ambayo imewekwa katika ulimwengu wa roho. Na jana nikakwambia ukitaka kufahamu hili jambo, angalia hata unapopanda ndege. Nimepata nafasi ya kupanda ndege kwenda mataifa tofauti tofauti. Napopanda ndege kwenda taifa lingine, huwezi kuona mahali ambapo ndege inakwambia sasa hapa unaona hizi beacon hapa ni taifa la Kenya, lakini tuko angani. Angani ukipita kule unakuta mawingu haya ya kawaida unayaacha hapa. Hata kama mvua inanyesha, unapanda ndege inaruka juu, unakuta mawingu kama mvua inanyesha unayapita hapo juu, kule linabaki ni anga la blue tu kama unaloliona. Mawingu haya yanakuwa chini kabisa. Nyie mnapanda, inategemea kama ndege zinaenda mikoani, mara nyingi zinavuka futi 21 usawa, futi wa 21 usawa wa bahari. Zingine zinaruka usawa wa futi 25 mpaka 30 mpaka 35 usawa wa bahari. Ni juu sana. Kwa hiyo naona mawingu yako chini. Lakini bado naambiwa hivi, unapokwenda wao katika ulimwengu wao wa wanasayansi, wa wanaanga na mipaka, wanaelewa hili ni anga. Hata kama ni anga, huoni beacon, huoni labda nini, lakini unakuta wao wanajua anga hili sasa ni Kenya, anga hili sasa ni Uganda, anga hili sasa unaruka unaenda Sudan. Sema amina kama unanielewa. Kama wanadamu wanaelewa vile vile na bahari. Bahari unaweza kukuta ni kubwa, utakuta beacon, lakini ndani ya bahari wao wanaelewa, wataalam wanajua sasa kutoka hapa tunaingia kwenye upande mwingine. Bahari hii huku ni upande mwingine, huku ni upande wa Msumbiji. Hii bahari huku upande huu tunapenda hivi, hapa ndio mpaka wa, hata kama taifa moja la Tanzania, lakini mataifa mawili yameungana. Huku ni upande wa Zanzibar, huku ni upande wa bara. Wanaelewa. Sasa hata ndio maana hata nikwambie, hata ulimwengu wa roho, maana vitu hivi wanadamu waliovijua asili yake inatokana na ulimwengu wa roho. Sema amina. Asili yake, origini yake inatokana na ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa ulimwengu wa roho watu wengi hawajui. Ndio maana watu wengi wameharibia kwenye malango, wameharibikia kwenye maanga bila kuelewa anga lile. Hata kama umeitwa, hata kama ni mtumishi, watumishi wanaelewa. Unapokuwa unatembea kama una kibali ambao umepakwa mafuta, lazima kila wakati, kila siku ujue umeitiwa nini, na kile ambacho wanajua watumishi wanajua kile ambacho umeitiwa. Lazima uombee sana anga lako ili usitembee nje ya mpaka wako, maana maanga yana masharti yake, yana utawala wake, yana mamlaka yake. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pea nne. Sema pea nne. Ni juu ya wafalme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa na sisi tunamtumikia Mungu aliye roho. Jana nimegusia kidogo mpaka akina Danieli wanazuiliwa. Kwa nini? Yamkini huenda Danieli aliingia kwenye anga ambalo halikuruhusiwa. Mungu hakuwa na ratiba ya kwenda kupigana hilo anga, lakini kwa sababu alimpenda Danieli, hata kama amekaa anga lingine anasema wacha nimsaidie. Wakati mwingine hajui maana ya anga. Sema amina kama unanielewa. Oh. Naanza kusikia roho ya kufundisha. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Watu wengi hawajajua kwa nini maanga yanakamatwa, wokovu unadhalilishwa, kwa sababu hujajua. Ngoja niseme kitu kimoja. Uko tayari kusema? Uko tayari? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunajua Paulo, ukimwacha Sila, Paulo na Barnaba walitengwa na Mungu mwenyewe ili wakaifanye kazi mahali fulani. Si ni sawa? Tunaenda sawa? Mungu ndio aliwatenga. Kwanza Mungu humuita mtu. Akimwita, ningekuwa nafundisha watumishi, ningesema hivi, Mungu Ana hatua kuu mbili. Anapomwita mtumishi haendi kumfundisha. Sasa hapo usinitafsirie vibaya. Vyuo vya kibibilia vya kibinadamu vinatusaidia kupata knowledge, ufahamu wa kibinadamu sawasawa kwenda na utaratibu wa kijamii, ni sawa. Lakini kuna chuo cha kimungu kinachomwandaa mtu roho yake na wito wake atembee vizuri sawasawa na mbingu inavyotaka. Tunaenda sawa? Nisikilize. Ndio maana tunapokwenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, unakuta tayari wito wa kwanza Sauli na Barnaba waliitwa, halafu wakapitishwa sawa sawa na wito wao, wakapitishwa, wakatrainiwa, wakajaribiwa, wakapimwa. Marks zilikuwa zinapanda juu ama zinashuka chini. Zilipokuwa zinapanda juu, mwisho wakafaulu mitihani yote. Mungu asema sasa nitengeeni. Sasa nitengeeni, kwa sababu tayari amewakamilisha. Sema amina. Ngoja tusome hili neno. Tusome neno. Nisome hili neno. Alafu twende haraka. 13. Hapo ndio wametengwa. Si ni sawa wana wa Mungu? Mungu atusaidie. Na huko Antiokia, Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuweko palikuwepo na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, Lukio Mkirene, na Manaini aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Wanajua walikuwa wameitiwa, lakini ilikuwa bado hawajatengwa. Sasa anafika mahali asema, si mnajua wito wenu, hey, sasa nitengeeni. Kwa nini usielezee wameitiwa? Na wanajua. Nitengeeni sasa. Anathibitishwa na Roho mwenyewe. Ndio maana watu kama hawa wakiondoka, wanaondoka na mbingu. Magonjwa ya miili yao wanaponywa na mbingu. Madaktari wao ni malaika. Wanaobeba portion yao ni malaika. Na nguvu ya Mungu inakuwa juu yao. Wewe angalia watumishi wa kweli, watumishi ambao hawajajichanganya, ambao mwanzo wakati walipoitwa wanaweza wakaanzisha hata kanisa, wanaweza wakaanzisha hata huduma, lakini kwenye hizo huduma zikawasumbua sana. Lakini yule mtumishi akasimama asema, litakalokuwa na liwe, sitageuka, sitarudisha mguu nyuma. Saa ingine hata mtu mwingine anaweza akageuka, lakini anaambia mimi nitakuwa kama Lutu ambaye mke wake aligeuka lakini hajageuka. Asema itakavyokuwa na iwe, lakini nimeamua mbele kwa mbele, kwa sababu najua Mungu ndio aliyeniita. Sema amina. Mungu anamfuatilia yule mtu anapomtrain, hata kama ameitiwa. Ngoja, watumishi wa Mungu wanaelewa. Unajua, wanajua. Ndio maana wanajua nini? Wanajua hichi. Mtu anapoanza kuitwa, huwa Mungu anasema naye kwa ndoto, anasema naye kwa maono, anasema naye kwa neno, anasema naye kwa unabii. Alafu yule mtu mpaka anaelewa. Anapoelewa, anapokwenda kwenye ile kituo na kuambia hivi, ameitiwa, saa ingine ni mwinjilisti, alafu kwenye ulimwengu wa roho anaona makumi elfu anayahubiria, lakini akinuka akianza mkutano, hakuna mtu mzima anayekuja, wanakuja watoto wadogo. Saa hiyo umeitwa, unaanza kutrainiwa. Oh, haleluya! Sema amina. Haleluya! Anaanza kutengenezwa. Kuna chuo cha Mungu cha matendo, ndio maana kikaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Maana yake utendaji. Utendaji ni uwajibikaji. Na Biblia inaambia imani isipokuwa na matendo imekufa. Na wewe kama umeitwa, watu hawajui umeitwa, lakini wewe hiyo kitu inauma, kitu inasukuma, kitu inakuinua bila kujali nani anakutia moyo. Watainuka, watakwenda, wataanza kazi kwenye mazingira magumu. Kama ni mtumishi, wataanza mazingira magumu, hakuna mtu anawatia moyo, lakini Roho Mtakatifu anawatia moyo. Kwa nini? Kwa sababu wao wameitwa, kwa sababu wanajua Mungu amewaita. Wanaweza wakatukanwa kila tusi, lakini wanajua tumeitwa. Haijulikani. Biblia inasema mambo haya ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya roho, hayahitaji tafsiri ya kibinadamu. Sasa watatrainiwa huko, wakishatrainiwa huko watapimwa na vitu vingi. Kama moyo wako bado ulikuwa na tamaa, watakuja wanawake, watakuja wanaume, inategemea wewe umeitwa mtu wa jinsia gani. Utapimwa kwenye hiyo kazi ya tamaa. Ukishinda hapa, alafu najua tunda la roho ndani yako. Utapimwa kwenye pesa, Utapimwa uwe mkweli au mwongo. Utahakikisha unaposema watu, jamani, kuwa ni kielelezo, Mungu anaambia wewe ndio nimekusimamisha mbele yao, wewe ndio uwe kielelezo. Kama ni sadaka zilizoamriwa na Mungu, wewe ukawa unatoka uaminifu bila kujali wengine wanakataa. Hicho ni kipimo chako. Unaenda mpaka unafaulu. Unapofaulu, wanadamu hawatakutangaza, mbingu inakutangaza, inakwambia kutoka sasa yale maono niliyokuitia na kwenda kuyadhihirisha na kutenga. Sasa anza kwa kiwango hichi. Unaanza kuona ghafla macho ya watu wanaanza kukuona kama si kama jana na juzi. Wanaanza kutambua huyu mtu ana kitu ambacho sisi hatuna. Oh, haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unaanza kuanza kuwa wa thamani machoni pa watu. Unaanzaje kuwa thamani machoni pa watu? Kwa sababu hawajui. Wao wanakuangalia sasa hivi unaanza kuwa thamani mbele za watu. Hawajui mitihani ulioitwa huko. Umepita makorongo mangapi huko wakati wa kuandaliwa. Na hawa ndugu nao waliitwa. Ndio maana ukisoma nyuma hapo unakuta akina Sauli ambao ndio Paulo, wakati Mungu alipomwokoa akamwambia ingia Damaski, kuna mtu mmoja atakuja kufungua. Ni mwanafunzi mmoja mtii wa Mungu anaitwa Anania. Hayo baada ya hapo wakawa wanaingia kwenye masinagogi, wanaingia kwenye huduma. Walipokuwa wanaingia makanisa yanawakataa, wanasema huyu ni muuaji, amemuua Stefano, hatustahili. Wanafukuzwa. Barnaba akawa pembeni, anamtia moyo, anaambia usiogope, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sema amina kama unanielewa. Watakatifu wanamkataa, makanisa yanamkataa Paulo na Barnaba. Barnaba anajaribu kusimama, asema jamani, ni kweli alitenda dhambi, lakini mtu akiziungama dhambi zake, Mungu anasema yeye ni mwaminifu na wa haki, anamsamehe na kusahau. Barnaba akawa na kazi ya kumtudusi, akamtudusi kila mahali. Lakini pamoja na hayo wajamaa wakasema, wakipita wazi, muuaji huyo. Kwa nini Mungu alitengeneza? Ndio maana angalia wito wake alipoitwa, sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 9. Mungu alipomtokea anampa na wito wake, anamwambia hana budi kulichukua jina langu kwa mataifa na Israeli na wafalme. Ana wito kuu tatu za kuwafikia wafalme, kufikia Israeli, kufikia na mataifa. Ndio maana ni mtume mmoja ya watume walioandika vitabu vingi, na Mungu amemtumia kuliko mitume wale waliokaa na Yesu. Oh, haleluya. Kwa nini? Inategemea wito ukiitwa. Ukiitwa inategemea umeitiwa nini na Mungu anakufundisha nini. Lakini mimi ninachotaka nikwambie ni shortcut, ni kwamba lazima kitu cha kwanza, ikiwa ni watumishi wa Mungu wanajua anga. Kama vile ambao najua kiongozi wa kata hii, iwe ni mtendaji wa serikali wa kata hii, hawezi kaamka siku moja akaingia kata ya Kijenge, ijapokuwa serikali ni moja. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kuna mipaka ya utumishi. Sasa mimi siongelee hiyo, lakini nataka nigusie tu kidogo anga. Ukishatengwa na Mungu, kiwango kinaanza kwenda. Anga naweza likakufanya ukapita, anga naweza likakuua. Ukielewa hiyo, hata kama watu wakutii moyo, kwenda na mbingu ni rahisi. Nataka nikuonyeshe kidogo. Hawa ndugu walitengwa. Wanapotengwa, Mungu hataki mistake, hataki makosa. Anataka uwe mtu mzima, kama alivyomwambia Ibrahim, ambia nimetembea nawe kuanzia miaka 75, sasa umefika karibu miaka 100, ukawe mtu mkamilifu. Maanake kuwa unaelewa taratibu. Sikiliza, ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume hapo mbele sura ile ya 16 na kuonyesha jioni ya leo kitu fulani, ndipo utaelewa thamani ya wokovu ulionayo. Wakati wengine wanachezea wokovu, wakati mwingine wanautumia kama kamari, wanautumia wokovu kama sakos, wanatumia wokovu kujiaminisha kuwa matapeli. Utazigundua zile roho Bwana. Mimi nataka nikuonyeshe jinsi Mungu alivyo na utaratibu wake. Sema amina. Hawa ndugu wametengwa, sasa wanaanza kwenda kwenye maanga, maana wanajua wito wao. Paulo anaelewa, nimeitwa juu ya wafalme, sio mfalme, wafalme. Soma Matendo ya Mitume 9 utaelewa hapo. Anasema hana budi kulichukua jina langu na hana budi kubeba mateso kwa ajili ya jina langu.
Ndio mtu aliyeitiwa pamoja na mateso. Ndio maana unaona alipokuwa amepigwa, saa nyingine amepigwa mpaka wakafikiri amekufa, lakini wanafunzi wake walipofika, jamaa likafufuka, likainuka, likaanza kazi. Baada ya hapo walipozidiwa mahali, wasema jamani, huyu mtumishi bado tunamhitaji, teremsha. Roho Mtakatifu analeta ufahamu kwa watu, sema teremsha kwa kapu. Wewe mtumishi wa Mungu, kaa kwenye kapu. Wakafunga gorofani kule juu, wakashusha. Wajamaa wanangojea mlangoni, Paulo akaishia. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie, kabla saa yako maagenti hawezi kukukamata. Kabla ya saa yako usipokosea, watahangaika sana, uchumi wako hautauawa. Kwa sababu gani? Huduma yako haitauawa maadamu uelewe maagano ya Mungu juu yako, na la pili uelewe kutembea katika nafasi ya anga. Haleluya. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 4. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, angalia ni miji mingi, ndio maana inaitwa miji ile, si ni sawa? 16:4. Walipokuwa wakipita katika miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika imani, hesabu ikaongezeka kila siku. Sasa angalia mstari wa 6. Wakapita katika nchi ya Frigia, sio wilaya, sio kata, wanaenda na mataifa, ndio maana inaitwa nchi. Na ukumbuke wito wa Paulo. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Umeona eh? Kwa nini wanazuiwa na wakati Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu? Mbona hapa wanazuiwa? Mtu aliyetengwa, Mungu anataka atembee kwa nafasi mbingu inavyotaka, ili mbingu iwe na nafasi ya kujifunua. Unanielewa kitu nimesema? Angalia hapa. Hapa wanakatazwa na nani? Na Roho mwenyewe Mtakatifu. Wasilihubiri neno katika Asia. Haya, jamaa wakati walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Haya, wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Wanaendelea tu. Paulo akatokewa na maono usiku, akamwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi walipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia. Kwa nini? Kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuhubiri habari njema Makedonia. Unaona, huu ni uongozi wa nani? Wa Mungu. Kwa nini maanga ya watu mbalimbali yanakamatwa? Yanakamatwa kwa sababu watumishi hawajajua miko ya utumishi wao. Wanapoacha kujua miko ya utumishi wao, maanga ndio yanawauaga. Kumbuka Mungu yeye ni ulimwengu wa roho. Ndio maana mbinguni kule juu, sio huku chini. Huku chini aliwekwa shetani kuzimu. Mji mmoja unaitwa kuzimu. Ametengenezewa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Yesu alipopaa juu, alienda juu. Halafu wakamuona wanafunzi wake kwamba anaenda juu. Halafu malaika awaambia, mnavyomuona anaenda atarudi. Kwa nini? Mbingu iko juu, na aliye juu ndio anayetawala. Kwa shetani naye anataka kumwiga Mungu, ndio maana anainua mapepo yake na mawakala wake, na wanatawala pale angani kwa msaada wa nguvu yake. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa anga, sio ulimwengu wa kuzimu, anga. Sasa ndio maana shetani anapomkamata mtu kama Adamu kwenye ile anga, yeye ndio anakuwa Mungu wa dunia, ndio anakuwa Mungu wa anga hilo. Hata kama unaabudu katika roho na kweli, lakini anga anayetawala sio Yesu, ni kitu kingine. Wangapi wamenielewa? Ndio maana hata kama yalitokea niliyosema kuja mahali hapa Moshono, nilipomuuliza mfalme wa wafalme, Bwana wa kanisa, aliponipa kibali pamoja na watumishi kuja mahali hapa, kitu cha kwanza nilipofika mahali hapa, ananiambia juu ya anga lilitekwa. Lilitekwa na nani? Lilitekwa na maagenti na mawakala wake ambao walitoa sadaka nyingi. Walipataje ule mlango? Walipata Pale kwenye daraja la Nduruma kwa kuua ndugu zetu, wadogo zetu, baba zetu kwa njia ya ajali. Ilipomwagwa ile damu tayari wakapata halali. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo akakosekana mtu wa kumpinga, akapata nafasi. Anapopata nafasi akamwaga damu, akafanya agano, akatolewa sadaka, akakaa kwenye anga. Alipokaa kwenye anga, Bwana anasema nani atakaye kwenda kwa ratiba yangu? Nilipomuuliza akaniambia, mwanangu, nakupa ruhusa ili ujue nimekupa ruhusa na kufunulia na siri nani amekaa kwenye ile anga na utamuondoaje. Oh, na unajua Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 29, mambo ya sirini ya Bwana Mungu wetu yakishafunuliwa yanakuwa mali yetu. Maana yake tunaweza kuyafunga na kuyaamuru yaondoke, yakaondoka. Tunaweza kuyaamuru yakimbie, yakakimbia. Kwa nini? Aliye juu anatawala. Sema amina. Kwa hiyo haijalishi wangapi Mungu alisema nao, haijalishi. Kinachojalisha Mungu amesema nini, ili kile anachosema. Nataka niwaambie hivi, si tu mahali hapa, kuanzia mipaka yote kwenye ulimwengu wa roho, watoto wote wa Mungu walionewa na magonjwa na misiba, walionewa na faraka na chuki, na kuambia itakuwa historia, maana Bwana anaanza kutawala anga na hakuna yote atakayeweza kusubutu tena kuinuka. Atakayeinuka atakutana na ufalme wa Mungu unayetawala. Mungu ana wivu, anatakaga nani atakayeenda kwa ratiba yake ampe na maagizo yake. Ndio tofauti wa utumishi. Jana nikakwambia Yesu ni mkate wa uzima. Saa anapokuwa anaumeka ule mkate, sikiliza, hakumpa Petro mkate mzima, hakumpa Yohana mkate mzima, alikata kipande, asema chukua, toa ule. Hata damu yake hakuna mtu aliyeruhusiwa. Alipoiombea kawa damu ya Yesu Kristo, hakuna mtu aliyepewa jagi zima kanywa. Alipewa sehemu, toa unywe. Kila mtu anamjua Yesu kwa sehemu. Mungu anaujenga mwili wa Kristo, hakuna aliye bora kuliko mwingine, ila kila mtu amepewa neema. Ukielewa neema ya kutembea katika mamlaka, tunaimba tumepona, hakuna mtu atakayetutikisa. Sema amina. Nakumbuka siku moja miaka 3 iliyopita, Mungu aliniambia nimekutia mafuta kwa ajili ya kushughulika na anga. Ndio mwanzo Mungu anaanza kunifundisha. Akaniambia mtu nilikuwa nimemtia mafuta agano la kale kushughulika na anga alikuwa ni Musa, alikuwa ni Elia. Ndio maana Elia alisimamisha mvua, lakini kwa uongozi wa nani? Wa Mungu, kwa sababu alikuwa anatembea kwenye mipaka yake. Ndipo Mungu akamwambia hao watu ili wawe wanadamu, kafunge hiyo mvua kwenye mkutano fulani ili iwe kumbukumbu. Waambie kabisa miaka 3.5. Angalia, walikuwepo manabii wengine waliopishana naye, wengine walimtukana, lakini mwanaume alisema neno akanyamaza. Mvua ilipoacha kunyesha miaka 3, wakapiga saluti, wakasema I say Elia tu ese. Anasema mbona mlisema haiwezekani? Elia tu ese. Sema amina. Nilipoenda Uganda miaka 3 ilipita, Mungu akaanza kunifundisha hayo mamlaka. Wakati ananifundisha akaniambia sasa nakutuma Uganda. Ndio mara ya kwanza naanza kuyafanyia mazoezi. Nilipoenda Uganda ilikuwa ni msimu wa mvua. Nikamwambia Mungu, sasa unajua mvua zinanyesha Uganda, mvua huwa zinanyesha kama mvua za Mbeya, hakuna usiku, hakuna mchana. Halafu nilienda mji mmoja ambao una mlima pembeni, mvua zinanyesha usiku na mchana, ndio wakati wake. Bwana akaniambia mkutano huu nitajidhihirisha. Nikamwambia Bwana, kwa namna gani? Mvua zinanyesha, nitaenda kuhubiri saa ngapi? Bwana akaniambia umesahau, nimekupa mamlaka, sasa nifanyeje? Akaniambia ifunge mvua, alafu naenda mtangazie mtumishi wangu, waambie watu ikifika saa fulani awatangazie watu twende kwenye mkutano. Mimi nikaifunga mvua kwenye chumba changu, nikaiamuru, nikaambia siku zote 5 kwenye mkutano huu, ikifika saa 7 kamili mvua katika, alafu uje kwa majira kuanzia saa 4 usiku au saa 5.
ili uachie na watu wao wamefika nyumbani, katika jina la Yesu, amen. Unajua kwa nini unajiamini? Kwa sababu niliongozwa. Ndio maana hata Elia wakati anatengeneza madhabahu ili kumwadhirisha Balaam na manabii zake wa Baali, mwisho Mabaali walipojikata mpaka jioni, mpaka wakajikata na damu, Elia anawaambia ni Mungu huyo, huenda amelala, huenda amelala, mwamsheni, huenda amesafiri, mngojeni. Tangia asubuhi mpaka jioni. Akamwambia Ahabu, umejua wameshindwa? Wameshindwa bwana. Tena wao wengi. Wajamaa wakajikata na damu, maana pigo la mwisho la shetani ni damu. Yeye ni kuua, kuchinja na kuharibu. Mungu wao hajatokezea. Alipoachiliwa ilikuwa kama jioni, kama saizi. Elia akatengeneza haya madhabahu, akamwambia mwagieni maji na hiyo mitaro, mwagieni maji, maana unajua maji moto hauwaki, wewe mwagia. Alafu mwisho anafunua siri, anasema Baba, na ijulikane mambo haya yote nimeyafanya kwa neno lako. Nani anayetembea na neno la Mungu? Sema amina kama unanielewa. Hiyo ndio siri. Nani anayetembea na neno lake kwa wakati wake? Watu wanatembea na maandiko, na wakitembea na maandiko hayabadiliki, hayabadilishi. Ndio maana Biblia nyingi zimechukuliwa na watu waliotakia Kristo mabaya, wakazichoma moto, wakafikiri ndio wanamaliza Yesu, wakakuta yanainuliwa magombo ya chuo, yanainuliwa Biblia zinaandikwa tena kwa uwezo mkubwa, wakabaki kujua Yesu kumbe sio wa kuchomewa Biblia. Yesu anakaaga moyoni, yeye ni kiongozi, yeye ni jemedari, yeye niko ambaye niko. Wakaloba step. Shetani anaogopa mtu yeyote anayetembea na neno la Mungu, ambaye hawezi kwenda anga la pili kama mbingu haijao upande wake. Nafikiri Samson angejua masharti anga, nafikiri angeuawa. Kwa kuwa yeye akafikiri amepewa tu nguvu, anaenda tu. Anaenda tu hata hapa Akaenda kwenye anga la Wafilisti wakamuua. Lakini angeenda kwa uongozi wa Mungu asingekufa. Hakuwa na neno la Mungu, japokuwa alikuwa na nguvu za Mungu. Unaweza ukatembea na nguvu za Mungu, huna neno la Mungu, utauawa. Tena jitu lenye nguvu, lenye mamlaka, linakuja kuuawa na kahaba mdogo mwembamba kwa sauti nyororo tu. Mungu amemjenga miaka nenda rudi, kuja kuuawa na kakahaba. Kwa nini? Hakujua masharti anga kama mtumishi. Nilipofika nikaomba maneno machache, nikamfuata yule apostle James Malele pamoja na timu yake wengine na watumishi. Anasema Bishop Sumbe, namwambia naam. Bishop Sumbe, hapa tutafanyaje? Mvua zinanyesha saa hizi ndio ilitakiwa ipeleke vyombo, tutafanyaje? Nikamwambia sasa sikiliza, wapigie watumishi, maana mvua sasa hivi baada ya kumaliza kuongea na wewe zimekatika. Akaniangalia. Nikamwambia ndio zinakatika. Alafu kumoyoni nasema Mungu kumbuka neno lako. Huku roho naambia neno lako. Ala, saa hiyo nimeanza mazoezi mzee, sema amina. Mungu ni mzuri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huku najitia. Biblia inasema Daudi alipokuwa anakimbia huko akakuta watu wake wametekwa, wake zake nao wametekwa, ndugu zao, watu wakamuinukia. Ambia wewe ulisema ni mtumishi wa Mungu, unaona unatuletea balaa huku, watu wametekwa, mali zimetekwa, ni wewe ama tukuweke. Wakamvunja vunja moyo. Biblia inasema hivi, akagundua njia moja, aliyemuita na kumtia mafuta ni Mungu. Akajitia nguvu kwa Bwana, akasikiliza. Na mimi nikamwambia Apostle Malele, wewe umeitwa hujaitwa mimi sijui, maana sasa ulipoitwa mimi naamini umeitwa, lakini nimekutanaje na Yesu mimi sijui. Lakini sikiliza, wapigie watumishi alafu twende kwenye mkutano. Anasema una uhakika? Nikamwambia nina uhakika. Akaanza kuwapigia simu. Nilipogeuka nikamwambia Mungu, lakini kumbuka neno lako.
Kumbuka neno lako Bwana, nisiaibike Bwana. Mama saa hiyo ananiambia, baba wewe unajua ujala. Nikamwambia chakula kiingie wapi? Ngoja haya mambo yakae vizuri kwanza. Kula tutakula baadaye. Sema amina kama unanielewa. Mungu anatafuta moyo wa nani utakao kuwa mwaminifu, moyo wa nani ambao hautageuka, moyo wa nani ambao utaenda kwa sauti yangu, ili Mungu akae ndani yake, aweke maongozi ndani yake. Ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, anawaambia hivi, wanafunzi wanamchokoza Yesu, anamwambia hivi, Baba, Yohana aliyekutangaza alikuwa anafundisha wanafunzi wake juu ya kusali. Kama hiyo sio dhambi, tufundishe na sisi juu ya kusali. Akaanza asema hilo ni jambo jema. Hata kama ninyi ni wanafunzi, hata kama ninyi ni kanisa, msiweke mazoea. Semeni maneno haya, Baba yetu uliye juu mbinguni, maana yeye ndio anatawala mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Hapo anasema hivi, ufalme wako uje, hey, mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike na hapa. Oh haleluya, oh haleluya. Jinsi ya kutembea na wokovu. Saa yote moyo wa mtu lazima utafute mapenzi ya Mungu. Unapojua maagizo ya Mungu, unapoomba sawa sawa na Mungu anavyosema, unakuta mbingu zinafunguka, zinakuja, zinaleta yale mazingira. Ufalme wa Mungu unakuja. Na mimi nataka nikwambie, ufalme wa Mungu ukija, ni kitu gani kitachoweza kukuzuia? Kitu gani kitakutesa? Ugonjwa gani ambao utakaa milele? Hakuna. Yesu anatukuzwa. Sema amina, sema amina. Mama ananiambia, baba, unajua huku Uganda hakuna mtu anatujua. Nikamwambia Yesu anatujua. Akaniambia umemwambiaje Malele? Nikamwambia nimemwambia apigie watumishi wengine waanze kwenda uwanja wa nani? Wa injili. Anaambia baba. Nikamwambia usinitie, usinivunje moyo. Najitia nguvu kwa Bwana. Basi kula mume wangu. Nikamwambia nile na raha gani? Na ngoja neno la Mungu kwanza litimie. Unafikiri mchezo? Wewe kamuulize Elia. Elia alipomtabiria ameua wale manabii 450 wa Baali, amewakatakata. Baadaye anamwambia sasa mvua inakuja. Mvua inakuja, nasikia mvua inakuja, kimbia usije ukazuiwa na mvua, wacha mambo ya kula kula, ishia. Anamwambia mfalme Ahabu. Alafu amwambia baba, huyu ni mfalme, atakamata neno langu. Yeye badala kufuatana mfalme, yeye anapanda mlima Karmeli. Kwani anapanda mlima Karmeli? Anamwambia baba, neno lako tu. Timiza neno lako, vinginevyo Ahabu atanichinja. Timiza neno lako baba yangu. Timiza neno lako. Akawa na mtumishi ambaye akai rohoni. Yule mtumishi alikuwa akai rohoni. Yeye kazi yake anaangalia tu vitu gani vimeletwa leo kwa nyumba ya pasta ili aweze kupata pata. Akamwambia yule jamaa mtumishi wake, akamwambia sasa wewe, hey, nenda upande wa baharini. Mimi hapa nimekabili mbingu. Nenda angalia nini kinatokea baharini. Upande huu maana naona Mungu ananionyesha upande. Nenda upande huu. Jamaa akaenda mara moja, maana anajua tu saa ya mlo imefika. Anaangalia, hajaangalia sawa, anarudi. Anamkuta mwanaume anaomba. Badala kuwa na nidhamu anampiga piga. Unajua Biblia haiandiki kila kitu, lakini unaweza ukaelewa tu. Anampiga piga Elia, anamwambia tatizo lako nini? Asema kule ulikonituma hamna dalili yoyote. Asema huyu jamaa hayo, wacha nitie nguvu kwa Bwana, maana huyu ataniadhiri. Akamwambia sasa nikwambie, kwa sababu wewe uko chini yangu, nenda mara saba. Jamaa alijua mara saba zote hivi mimi nitakuwa nimekabiliana na mbingu. Naambia unaenda unarudi, lakini usiniguse. Unaenda unarudi, usiniguse. Na kulikuwa kuna distance. Akaenda. Sema haleluya. Jamaa ile kwenda mara saba, akakuta Elia ametulia, anamshukuru Bwana, maana Mungu amesema naye kabla hajadhirika katika mwili. Mungu anatangaza kwanza, anamwambia mwanangu pumzika, maana ni tayari. Anangoja ripoti ya mara ya saba, anakuja anamwangalia pole pole, unasemaje? Sema kule baharini nimeona wingu linatoka kama mkono wa mwanadamu. Akamwambia basi fanya haraka, twende twende, mvua inakuja. Wajamaa wakaondoka. Ilipokuja ghafla giza likatanda, mvua zikaanza kunyesha. Kwa kibali cha nguvu hizo, Elia akakimbia akajifunga kiuno, hakuwa na farasi, akajikaza na Roho Mtakatifu, akakimbia akamkuta Ahabu bado anakimbia na farasi wake, akampita kama mshale fya. Na mimi nataka nikutangazie, haijalishi wamekuloga muda gani, haijalishi wamekuzuia muda gani, unakwenda kuwapita kama nyuki.
Sema amina kama yeye. Haleluya. Unaenda kuwapita Bwana. Hata kama wamekusema vibaya, walisema wana mikosi na balaa, lakini Mungu anaenda kujilipiza kisasi kwako, na itakuwa hivyo kwa ajili ya ushuhuda kwamba alikuwepo mtumishi mmoja alizungumza juu ya anga, na wewe unakaa katika anga hili. Mungu anapokwenda kufungua inakuwa na ushuhuda, na siku zote utakwenda kanisani, utakwenda kumtolea Mungu shukurani, kwa sababu utakumbuka siku hii ya kwamba Bwana alisema na wewe na Mungu akakusaidia. Sema amina. Nimemaliza kuongea na mke wangu, fumba na kufumbua, ikiwa chumbani, mama akatoka nje, kaniambia baba, nini? Huku nasema rohoni, baba neno lako. Mama ananiambia kumekuwa kweupe, mvua imeisha. Nikamwambia kweli. Sasa na misa hiyo nikatoka kama mtumishi, nikasema haleluya, haleluya. Nikaangalia juu nikamwambia baba, nakushukuru kwa sababu umenisikizisha neno lako na haya yote unayofanya kwa utukufu wako. Basi baba, usije duniani huwa nawaambia watumishi wako namna hii, maana ukija duniani watakuletea umbea. Kaa huko huko, tuhudumie huko huko, ili wewe uendelee kujidhihirisha kama Mungu. Sema amina kama amina. Kukawa ghafla kweupe. Ndio mara ya kwanza naona muujiza. Nikamwambia la, kumbe inawezekana. Usiku Mungu anaambia mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwangu. Akaniambia hiyo ndio imani itendayo kazi. Kila anayelisikia neno langu na kulitendea kazi, anasema hakuna mlima atakayesema ng'oka ukagoma. Anasema hiyo ndio nguvu ya imani. Tukaenda kwenye mkutano. Tulipoenda kwenye mkutano, tukafanya mkutano. Kuna jambazi moja alikuwa ananisogelea, ametafutwa na serikali, wengine waliuawa, watatu ni waizi wa ng'ombe. Mke wangu anakumbuka. Sasa bwana, wakati nimehubiri nawaambia njoni tuombe, watu wakaja. Saa hiyo ni saa 1:30 usiku. Waliposogelea Bwana akaniambia usisogee hapa, rudia hatua 1.5. Nikaona naambiwa rudi 1.5, usisogee hapo. Nikaendelea kuomba, nikitaka kusogea kama vile upako unashuka, watu wanadondoka, naambia we, hatua 1.5. Halafu wengine wamekuja paka hapa. Niliona bwana mmoja amevaa kanzu ya kidini. Sikia nafahamu. Ametumia kanzu ya mojawapo ya dini, lakini yeye alikuwa ni mwovu. Kumbe ana silaha. Ametumwa na kuzimu kwa sababu kuzimu imekasirika. Alikuwa ni mjumbe wao wa kuzimu. Wanasema huyu mtu anatusumbua. Unasumbuaje pastor? Unasumbuaje mtakatifu? Mtu yoyote anayepokea agizo kutoka kwa Mungu, shetani na kuzimu kunatikisika. Waliofungwa misukule yanatikisika, wanaachiliwa. Roho zilizonenewa laana na mikosi inaachiliwa. Siri yake nini? Kuna mtu ananena neno la wakati. Biblia inasema hivi, Mungu wakati anaumba mbingu na nchi alisema na iwe nuru. Nani alizuia? Biblia inasema ikawa. Haihitaji mkono wa mtu, inahitaji nani anayesema neno kutoka kwa juu. Haijalishi umefungwa kwenye nini, hilo neno ambalo Mungu analisema sahihi, kama ni anga, kama ni magonjwa, nakwambia hivi, sema, nena. Hata kama wamejipanga usiku kucha wanasema kesho nakufa, nakwambia hivi, aibu inakuwa kwao, wewe unaendelea kustawi. Na wewe hujajua. Sumbe amekuja na neno. Sikujua historia ya anga hili. Bwana kanifundisha. Kwani anakufundisha Sumbe? Umepataje neema? Kwa sababu nataka kwenda na neno lake. Maana pasipo wewe mimi siwezi Bwana. Yohana alisema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Leo watu wengi wanasema ataweza, natumia damu ya Yesu. Unatumia damu ya Yesu, wanakulisha vyakula ambaye wamenenea mauti. Tumishi, unajua wewe ni wa thamani. Hata mimi nilikuwa naona kabisa kwamba unaweza kunivusha. Anajinyenyekesha, unasema yes, huyu ni roho wa Bwana. Haleluya. Wewe mwenyewe ukai rohoni. Haleluya. Upate kwanza hii soda, upate hii chakula. Asante, ubariki na nyumba yangu. Haleluya. Unabugia pu, kumbe amebugia majini. Baada ya muda kile kilicho ndani yako kimekufa. Kama urithi wa Esau ulinyang'anywa kwa chakula, urithi wa huduma za wana wa Mungu unafikiri hazinyang'anywi leo na shetani? Asikiaye na afahamu. Ndio maana unawaamini wanadamu haraka badala kumwamini Mungu haraka akuthibitishia wanadamu. Ndio maana wanaua watu kila siku. Na maajenti wanakuja na pesa nyingi, wanakuja na vitu vingi. Unasema huyu ndio mtoaji. Si umuombee kwa Mungu alafu Mungu akwambie yeye ndio amekusukuma. Mbona ulipokuwa maskini, watumishi wanajua, ulipokuwa maskini hata chakula cha mchana unashindwa, na wewe ni pastor, hata kodi na kushinda. Mbona hakuna mtu alikuwa anakutafuta, lakini ulikuwa pamoja na Mungu. Leo umejulikana kwa sababu ya kile Mungu anachokuinua. Kwani unajirahisisha kwa wanadamu? Utafikia yale maono ya injili kama hapa, alafu unaona maelfu ya watu. Umeanza kuonyeshwa kidogo tu, umejisahau. Wengine wanaletewa mpaka gari, wanauawa huduma zao. Mungu anabaki analia. Na unajua saa Mungu anapolia, mtumishi wake anapouawa kile alichowekewa, Yesu akai mkono wa kuume wa Mungu Baba, huwa anasimama. Alipokuwa anauawa Stefano, Yesu hakukati mkono wa kuume wa Mungu Baba, alisimama. Maana huduma inauawa chini ya jua. Na wengine hawasubiri, wanatumia shortcut. Ndio maana roho nyingi zinaharibika. Tangu Mungu alipofanya hivyo, nikamtii. Yule mtu anakuja kutoa ushuhuda, yule jambazi. Nilipotii ya Mungu, ile namshukuru Mungu. Bwana akaniambia umemaliza kuombea, usisikilize ushuhuda. Achana na shuhuda. Maliza, nasikia maliza, maliza, maliza. Nikamshukuru Mungu, ile namshukuru Mungu, yeye akadondoka pale. Alipodondoka akawa anatetemeka. Ile anatetemeka kimapepo, ndio silaha ikadondoka, watu wakaiona. Uganda tunapoendaga kwenye huduma nalindwa na maaskari. Kwa maaskari wakaja wakamkamata. Yeye alipopata ufahamu akamkimbilia Apostle Malele akamkamata. Kwenye mkutano wa 2015 Malele alitoa ushuhuda pale Ngaramtoni. Kwa wale wanaokumbuka. Yule jambazi leo ni shemasi kanisani. Lakini alitaka kutoa uhai wangu. Kuzimu imekasirika kwa sababu unabeba neno la wakati. Baada ya hapo jioni nimetaka kupumzika saa 3, tumerudi kwenye mkutano. Maana mkutano huko unafanyika mpaka saa 3 usiku. Nimerudi nimechoka, napumzika, napigiwa simu. Hapo Malele asema bwana, kuna maaskari wamekuja hapa, wameleta na mtu mmoja. Nikasema, ye, niko Uganda nimeitiwa na maaskari. Nini? Asema shida sio wewe mhubiri. Nehe? Kuna mahali nimekosea huko? Kuna mtu amekamatwa hapa. Nikamwambia Apostle, nije? Kanaambia ngoja uje uchukuliwe. Nikamwambia kuna hatari? Anambia hamna, ila ushindi. Nikaenda, ndio akaeleza jinsi ambayo yeye amejiunganisha na kuzimu na jinsi walimtuma kibinadamu, atakaposogelea kuombea watu amshuti hapo alafu apotelee. Wakati watu wanataharuki nini na nini, yeye anaishia na hiyo nguo ya utaratibu wa kidini, anaonekana Msamaria. Bahati naye kumbe ilikuwa moja ya majambazi waliotafutwa.
Ndio akawa analia kwa apostle, anaambia apostle na maaskofu, mimi ni mwenye dhambi, natubu kabisa, sitakaa niwe jambazi, jamani msiniue. Maaskari wasema bwana, sasa twende kituoni. Apostle akaenda kituoni, wakatoa maelezo. Unajua mimi namwangalia na shangaa, namwambia Mungu, kumbe unanipenda hivi baba. Akaenda kadhaminiwa, wakaandika na utaratibu kwamba kwa kuwa ninyi watumishi wa Mungu mnasema mtu huyu ameokoka, sisi hatuelewi hiyo, sisi ni serikali, huyu mtu alikuwa jambazi. Kwa kuwa mmesema amebadilika, ninyi ndio mnamdhamini, likitokea tukio lolote tunawakamata ninyi. Wakasema tuko tayari. Jamaa amenyoosha hivi leo, amejazwa na roho, ni shemasi kanisani. Sema amina kama unanielewa. Mungu akaanza kunifundisha mamlaka, lakini yote ni kwa sababu nilimpenda Mungu na wokovu. Sikuanza na hayo, nilianza na kumpenda Mungu na kuokolewa na kusamehewa dhambi na kutembea kama mtakatifu. Mengine yote yeye anaweza kukuwazia kafanya kwako. Ndio maana kutoka hapo Mungu akaanza kunituma kwenye anga mbalimbali. Ndio maana hata mwaka jana mwezi wa 5 nilirudi tena Uganda. Nilikuwa na mhubiri na mikutano mikubwa sijawahi kuwa na Uganda. Na ndio mchawi yule ambao ni mkubwa Uganda, ambao amepewa mamlaka kuzimu. Nilikuwa na baadhi ya watumishi wa Mungu tulienda nao, akiwepo na mke wangu. Yule mchawi mkubwa akajisalimisha. Halafu anafunua siri jinsi ambao baadhi ya watumishi wa Mungu wanaendaga kupitia yeye, wanaenda kupewa nguvu na Lucifer. Nikasema wana balaa blue, si ungesubiri Yesu tu Bwana. Sio subiri tu. Shetani amekengeusha watu wengi, anawaua kwa namna hiyo. Nambariki Mungu. Lakini ni vita. Lakini Biblia inaambia vita si vyangu, ni vya Bwana. Kwa sababu aliyefunua jambo hilo sio mimi, ni Mungu. Nakumbuka nimeenda Mbeya mwaka juzi sasa, mwezi wa 4. Mvua zinanyesha mpaka miundombinu inaharibika, barabara nini, njia. Mimi ndio Mungu anaambia nenda. Alafu ananiambia stopisha hiyo mvua. Watumishi wetu wa huko Mbeya wananiambia, Bishop, huku utakuja kuaibika. Nani atakuja mvua inanyesha? Lakini Mungu amefanya maajabu. Na mwaka jana watu wamepata chakula kuliko miaka yote kwenye historia ya Mbeya. Kwa nini? Mtu mmoja ametumwa tu. Nataka nikwambie, sogea mahali hapa niombe pamoja na wewe. Ningeendelea kusema sana, lakini watu wengi, familia nyingi, adui anapopata nafasi kwenye anga. Ndio maana watu wengi huwa wanasema nimefanya dhambi gani? Kwa nini sisogei? Kuna dhambi gani? Lazima uelewe anga zina utaratibu wake. Vinginevyo Paulo na Barnaba wangeamua kuingia Troa na Asia, wasema tutatumia jina la Yesu, wangeuawa na shetani huduma zao. Kwa nini Mungu anawazuia? Hawa sio wanadamu wa Mungu? Ni wanadamu wa Mungu, lakini ratiba ya mbingu hakutaka kushughulika na hilo anga saa hiyo, haikuwa ratiba ya Mungu. Sasa kama si ratiba ya Mungu, wewe usiingilie ukasema ni ratiba ya Mungu. Baba, nakushukuru. Pokea sifa na heshima. Watu wengi wanafikiri wanapoenda kwenye mkutano ni wagonjwa tu. Hilo sio wazo la Mungu. Ndio maana Biblia inasema hubirini injili kwa kila kiumbe, yeye aaminiye. Maana kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza kusema na wewe ukaamini, ndio mimi nashikwa hapa, mimi nashikwa, Mungu akakufungua. Watu wanafikiriaga tu mkutano wa nje ni dhambi tu, dhambi tu zinanenwa dhambi. Never. Mkutano wa nje pamoja na kufunua maanga yameficha nini? Kwa nini watoto wa Mungu wanapita mahali wanapita? Kwa nini wafanyabiashara wanapita mahali wanapita? Kwa nini watoto wetu shule na walimu wanapita mahali wanapita? Kwa nini familia zinapita mahali wanapita?
Rakamarabashaka. Na kuinua Bwana na kutukuza. Na kuinua Mungu. Maana hii ni thamani ya wokovu. Kama si wokovu tungeyajua yapi haya Bwana. Nakumbuka siku moja nikiwa kanisani, wakati wa Mungu ananifundisha, anaambia kiwango chako bado hakijafika. Ananifundisha juu ya viwango. Halafu kiwango kilipofika mahali ambapo anataka, anasema kila kiwango kinapofika mahali najifunua kwa ukuu wangu kwa jinsi ya kiwango chako. Siwezi kujifunua zaidi ya kiwango chako. Kiwango chako ndio kinasababisha utii wako likofika kwenye kiwango, ndio najifunua kwako. Na kina faida. Ndio maana ameandika anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Huwezi kufundishwa kwenye kiwango ambacho bado hujafika. Sasa nilipofika kiwango fulani na nyenyekea, saa hiyo kanisa langu Mungu alilotupa saa hiyo lina washirika kama 70, 80 hapo, hata haijafika vizuri. Mungu anasema sasa kiwango alichofika si kwa sababu ya idadi ya watu, ni kwa sababu ya uaminifu wako na kutii maagizo anayokupa. Hiyo ndio gharama. Ndipo siku moja akaniambia andaa mkesha siku ya Ijumaa wa kanisa. Kanisa likaja. Nikiwa ofisini naomba, Bwana akaniambia nafundisha juu ya anga. Kwa nini huduma za hapa kanisa hapa yanapitia mahali yanapopita? Nikamwambia kwa nini unanieleza juu ya madini zingine na makanisa mengine? Akaniambia kiwango chako kinaruhusu nikufundishe anga. Kwa sababu kiwango ulichofika unakuwa msaada kwenye anga na kwa watumishi wengine hata kama wao hawajui. Ikanifanya ninyenyekee. Ikanifanya siwezi kudharau mtumishi yote hata kama yeye anasema ni wa wapi, wa wapi. Maadamu ni mtumishi, Mungu anajua. Mbingu sio ya kwangu. Mimi sikumwaga damu ya Yesu. Yeye ndio aliyemwaga. Kwa hiyo anajua kazi yake, mimi nasimama kwenye nafasi yake, nafasi yangu. Ndipo usiku ule akaniambia hivi, akanifundisha neno katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12. Anawaambia wana wa Israeli, mahali ambapo nimewapeleka kwenda kumiliki, halafu bomoeni madhabahu zao, maashera yao na kila kitu. Nikamwambia hii unanifundisha nini leo? Akaniambia wakati kanisa linaomba, unaona ule mti mkubwa pale. Kulikuwa na uti mkubwa pale mnadani, mgunga chuma mkubwa wa miaka nenda rudi. Halafu nikaona mbingu zimefunguka. Anaambia unaona maamuzi yote anga la Ngaramtoni lote, maamuzi yake yanapitishwa hapa. Maamuzi ya mauti, maamuzi ya kesi, maamuzi ya siasa, maamuzi ya nini yanapitishwa kwa hapa. Kaambia baba nifanyeje? Anaambia nitakuongoza namna kung'oa. Bomboeni maashera yao, teketezeni kila kitu. Unajua nikaomba kwa sababu ninajua nalenga nini. Nikaomba, nikaomba na kanisa likaomba. Asubuhi tunatawanyika, tukakuta ule mti umeng'oka na mizizi yake pu. Nilipoona namna hii machozi yakatoka. Wakati namshukuru Mungu, ananiambia ndio ufalme nimeuharibu, nimeharibu anga hili, sasa mimi natawala. Na watoto wangu walioko hapa watakuwa wanastawi. Oh, haleluya. Yamkini hujampa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi. Usione aibu. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ama yasaka, wakati mwingine unaweza ukapita mapito ukajikuta umemwacha Kristo, umeacha wokovu, lakini si kupenda kwako, kwa sababu ya hayo mapito. Unaweza ukamrudia Yesu tena kwa sala ya namna hii. Funika macho yako, salimu roho yako, jihoji wewe ni mtu mzima. Ikiwa nasema ndio mhubiri, ninaomba nifuatilishe maneno haya kutoka kwenye sauti ya ndani ya moyo wako, huku kikiri kwa kinywa chako na kusema, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako, nimelisikia neno lako na nimetambua sina ushirika na wewe, hivyo mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu sasa kutoka leo. Bwana Yesu nisamehe, na kutoka sasa namkataa shetani. Shetani, Wewe ni baba wa uovu na kukataa kwenye maisha yangu, utoke sasa. Bwana Yesu, unisamehe, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Na kutoka leo Bwana, asante kwa kunipokea, asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu, amen. Ikiwa umefanya sala ya namna hii na umeamua kuokoka, tafadhali usirudi nyuma tena. Inua mikono yako sasa napokwenda kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, najua watoto wako wamekusanyika kwa sababu ya neno lako na wamelisikia neno lako, na kwa sababu hiyo Mungu wa Ibrahimu, neema yako inayopita akili za wanadamu ikawe juu yao sasa. Kama wako wagonjwa, na kuna wengine ambao wamefungwa njia zao, wamefungwa baraka zao. Kama wamefungwa baraka zako, uchumi wako, shughuli zako, wakati napoombea magonjwa sugu, mateso kwenye viungo vyako, kwenye mwili wako, mateso yoyote yale ambayo unakabiliana nayo, basi taombea na uchumi, taombea na kazi ya mikono yako. Baba Mungu mtakatifu, ulisema katika neno lako Zaburi 105 ule mstari wa 4, umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunakutaka na nguvu zako kwa sababu kuna watu walioonewa Bwana, wameonewa na mateso ya magonjwa, wamekataliwa na uchumi, wamekataliwa na fedha, wengine wametenganishwa kwa sababu ya kunenewa maneno mabaya, wengine Bwana wameachiliwa mikosi na balaa, wamenenewa kinyume. Ninakusihi sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yakiwepo mateso kwenye miili ya watoto wako kutoka sasa, ewe magonjwa, magonjwa yoyote yaliyokuja kwenye mwili wako, magonjwa yoyote yanayotamkika na yasiyotamkika, uvimbe, pressure, sukari, namna yote ya mkandamizo, moyo kwenda mbio, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na haribu nguvu ya magonjwa itoke kwenye mwili wako, kubanwa na kifua, kwa jina la Yesu. Fanga sehemu za siri kwa jina la Yesu Kristo. Kumwa na kichwa, panda uso pande moja kila wakati, hasa wakati unapoamka karibu na alfajiri, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kutenga na hizo nguvu wakati mwingine zinazokusumbua katika ulimwengu wa ndoto zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya vitisho, ndio maana hufiki kwenye hatima yako, na ifunga hiyo roho ya vitisho katika anga lako, katika njia zako, kila mahali unapopita na kutoka, na achilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Nafuta hukumu zote, chachu yoyote iliyoachiliwa kwenye moyo wako, chachu yoyote, chachu yoyote. Ninaona roho ya chachu, roho ya chachu. Maana yake hivi, kuna watu ambao walinenewa maneno mabaya kwa kusingiziwa, alafu yakaenezwa, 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 alafu uliposikia yakakuumiza sana. Bwana anaambia hiyo ni chachu, na haribu hiyo roho ya chachu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naipinga hiyo roho ya chachu, naifuta hiyo roho ya chachu uliotegeshewa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. In the mighty name of Jesus, hiyo roho ya chachu uliyoieneza juu ya mwanamke huyu, juu ya nyumba ile, kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka out. Ukiwepo uvimbe, ninauamuru uvimbe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulisimamiwa na wakuu wa anga, ulisimamiwa na wakuu wa giza. Wakati ambapo ulipolishwa chakula kwenye ndoto, ukala hiyo chakula, kutoka hapo wasimamizi hao walikaa, wanyapara hao walikaa ndani yako. Ninawaamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu, uvimbe yeyuka. Kwa jina la Yesu, hiyo damu ikae vizuri. Kwa jina la Yesu Kristo, come out, come out, come out.
Ninaona mtu ambaye unafanya maombi sana, lakini naona unapambana kila wakati, unaona unataka kutumbukia shimoni, unataka kutumbukia shimoni. Unashtuka kwenye ndoto, unataka kutumbukia shimoni. Umeota kama mara moja, mbili, tatu, na jambo hilo tangu hapo limeanza kukukosesha amani, kukosesha amani. Bwana ananiambia nikwambie, unapambana na watu wa kuzimu, unapambana na watu wa kuzimu, wanakunenea mauti. Ndio maana ufiki kwenye hatima yako. Kama ni kazi, kama ni pesa, kama kila kitu unaona hakiendi kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna mawakala wanaokufahamu ambao wanajua nyota yako ama wanajua kipaji chako. Kwa hiyo wananena kuzimu usiku na mchana, wananena wasema itakuwa mauti, mauti, kila kitu mauti, aibike mauti ili tumkamate, mauti, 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 na kukamata kwa jina la Yesu, na kukamata kwa jina la Yesu, na kukamata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out, come out, come out, come out. Kila ufalme na kutoa kwenye hiyo mauti, na kutoa kwenye hiyo mauti. Walijiapisha wasema tutahakikisha, tutahakikisha. Na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika damu ya Yesu, na kataa hayo malipizi, kataa hayo malipizi, kataa hayo malipizi ya kataa. Sema kwa jina la Yesu, na kataa roho ya malipizi katika maisha yangu, katika wito wangu, katika utakatifu wangu, katika uchumi wangu, kwenye hadhi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi zangu. Malipizi, mikosi, balaa, mauti kwa jina la Yesu. Naona miguu iliyotegeshewa nguvu ya mauti. Naona viwaya vidogo vidogo ambavyo vinategwa kama vile vile vya security guard ambayo vimetegeshewa, huwezi kuviona. Ninaona vinakamishwa kwenye miguu, naambiwa wametegeshewa hatua zao. Kwa jina la Yesu Kristo natamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, miguu hiyo naikamata, hizo waya ninaziharibu kwa jina la Yesu. Hiyo mitego yao, mitego yao, mitego yao, mitego yao, mitego waliotega kwenye anga lako, anga la kazi yako, anga la kanisa, anga la nyumba yako, kwa jina la Yesu Kristo, come out. The mighty name of Jesus. Naona mtu aliyepigwa na bumbuazi. Nasikia bumbuazi la moyo. Kila wakati unashindwa kufanya maamuzi. Unafika unasema sijui nifanye hivi. Si, hii sio sawa sawa. Si nifanye hivi. Kwa unakuja ujikuta siku zinaenda huna maamuzi. Nasikia umepigwa na roho ya bumbuazi la moyo. Pepo la bumbuazi la moyo. Pepo la bumbuazi la moyo lililofunga ufahamu wako kwenye ulimwengu wa roho, na likamata kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Na lolote walilonena kinyume na mapenzi ya Mungu, nafuta hukumu hizo. Naita uchumi wako. Naita uchumi wako. Waliunenea uchumi wako mauti, waliunenea ulemavu. Na waita ewe ulemavu wa uchumi, inuka kwa jina la Yesu. Petro alipokuwa anaenda kwenye mlango mzuri saa 9, saa ya kusali, alikutana na kiwete moja ambaye amekaa katika hali hiyo siku 40. Kwa hiyo alipokuwa amekaa hapo, maana yake uchumi wake ulikuwa umekaa hapo. Alipokuwa amekaa hapo, maana yake uzao wake ulikuwa umekaa hapo. Alipokuwa amekaa hapo, maendeleo yake yalikuwa yamekaa hapo. Kwa hiyo hakuwa na maendeleo miaka 40. Kwa jina la Yesu Kristo, naamuru huo ulemavu ulionenewa wa kiroho kwa ajili ya uchumi wako, kazi yako, usifikie hatima yako, kwenye uchumi wako, kwenye pesa zako, kwenye njia zako, kutoka sasa na muamuru yule ulemavu, roho ya ulemavu, roho ya ulemavu kwenye biashara, roho ya ulemavu kwenye kazi, roho ya ulemavu mahali popote ambao ulitakiwa uinuke. Kwa jina la Yesu na kuamuru wewe kilema wa biashara, kilema wa kazi, inuka kwa jina la Yesu. Inuka wewe biashara mjini, inuka wewe kazi ya kilimo, inuka, inuka, usizuiliwe tena. Ardhi isikuzuie, ardhi isikuzuie, kazi za watu zikuzuie. Bogo waraba shaka rika maraba shaka oria masaka rabasi oria marita masaya oria maranda sanda oria mashika mandoroboshika.
Naona walemavu wanainuka kama alivyoinuliwa yule kilema, wanainuka. Lakini Bwana ananiambia hizi ni kazi za watu zilizonenewa ulemavu, zilizonenewa ziwe dormant. Naona zinainuliwa kwa jina la Yesu. Biashara yako inainuliwa, kazi za mikono yako inainuliwa, nafasi hiyo ya kazi inainuliwa. Oriabasakamarabosika, ukapata kibali mbele za Bwana kutoka sasa na mbele za wanadamu, na lolote unalolifanya likafanikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mfalme, asante, asante Bwana. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Sikilize, Bwana ananiambia huduma yako ingekuwa juu sana na imekwamishwa kwa sababu ya wameharibu uchumi. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alitaka ufike kwa haraka umeshindwa kufika. Kikwazo kikubwa hasa, huduma imevurugwa kwa njia ya uchumi.
Ni kweli.
Kuimba bado Mungu anakupa ufunuo, fahamu, lakini uchumi kama umeharibika utafanya nini? Huwezi kuingia studio, huwezi hata ukasafiri kufuatilia hapa na pale, huwezi kukusanya hata wenzako wawili msaidiana kitu fulani. Na Bwana anaambia ni kwa sababu nikutenganishe na laana ya upande ulikozaliwa. Kuna sehemu, kuna uhalali fulani wa hiyo laana ulikozaliwa, ulikotokea. Yamkini sio baba wala mama, lakini asili ya ukoo wenu kulikuwa na nguvu fulani ya laana. Sasa ambayo walipoona unachipuka na Mungu amekusudia nini kwako, kwa hiyo wanaanza kunena mabaya, wanaanza kunena mabaya, wanaanza kunena mabaya. Kwa hiyo matokeo yake umeona una maono ya wito, na ukiita watu wanajua kuna kitu, lakini tatizo ni kwamba wamekufungia kwenye uchumi. Na nitakapokufungua sasa, hatua zako zitaanza kwenda, na utaona Mungu atakuinulia hata watu, utaona itakuwa njia rahisi, utaona Mungu atakuongoza kwa namna tofauti ambayo ni ajabu. Ndio unapokwenda kufikia. Na vunja hiyo laana, usikamatwe na laana ya kwenu kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus mighty name. Mungu anasema na mimi mami, anaambia wewe ni mtumishi wake, wewe ni mtumishi wake. Ananiambia anakupenda kwa sababu naimba, kwa sababu hukuwa na kitu kingine chochote zaidi. Alipokuokoa ukamwambia Mungu, sasa mimi nitakuwa nafanya nini? Mimi nitakuwa nafanya nini? Analia. Anasema mimi nitakuwa nafanya nini? Lakini ghafla badala hata kuomba kufanya, akaona wimbo naanza kuja. Ndio mama?
Asante Yesu, ndio Baba.
Sasa Bwana anaambia hivi, kwa kuwa amependezwa na wewe, ataanza kukuinua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na hakuna atakaye kuzuia tena.
Amen.
Na nitakapokuombea ulinzi mkubwa utakuwa juu yako, na utakuwa unatamaniwa hata na watu. Lakini Bwana anaambia uende kwa mipaka. Wakati wanapokuita mahali popote, lazima umlilie yeye, halafu akwambie nenda mwanangu, utakuwa na wewe. Usiende mradi unaenda kama msanii, nenda kama mtumishi wa Mungu. Unanielewa? Baba, nakushukuru kwa ajili ya fadhili zako na uweza wako, kwa sababu unaziongoza hatua za mtoto wako kutoka sasa, asiwepo atakayemzuia tena, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako. Kuna jambo Mungu anazungumza nami kwa nyinyi waombaji. Bwana anasema hivi, anapokwenda kuhakikisha viwango vyenu visizuiliwe tena, anasema mnapoimba, msikilize, mnapoimba macho yenu, mioyo yenu imwelekee yeye. Msiimbe kwa sababu watu wanapata point gani, ama mpongezwe na watu. Yani uliimba vizuri dada, wacha waseme hivyo, lakini wewe moyoni siku zote unapoimba usitafute sifa za watu. Imba Mungu apate utukufu, alafu umnyenyekee yeye. Umeelewa kitu nasema? Ndicho anachoniambia, onyo hilo. Usiimbe kwa kutafuta faida, usiimbe ujulikana watu. Imba hata kama watu wanakutafuta, hata kama umeinuliwa. Mungu anataka moyo wako usigeuzwe na kitu chochote, huo unamwangalia yeye. Inueni mikono yenu juu. Baba, tazama, hawa ni watumishi wako, wamewainua kwa ajili ya kuimba katika jina la Yesu. Nami nawafungulia njia zao Bwana, kwa damu ya msalaba, kwa nguvu zako Bwana.
Wewe unawainua watoto wako kutoka jani na kuwaketisha na wakuu. Ninaomba Bwana toka sasa Roho wa utukufu ukawavuvie na kuongoza na kuwainua usiku na mchana katika huduma zao, zikawe za thamani ukizisimamia mwenyewe Roho Mtakatifu usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo ali hai. Na wabariki Bwana, asiwepo atakaye walani, na wainua asiwepo atakaye washusha, na watu watakao walani na kuwashusha ziwarudie kama mwangwi kwa jina la Yesu Kristo. Na watoto wako wawe juu tu, kibali chako kiwe pamoja nao, na wabariki kutoka sasa katika jina la Yesu. Amen.